Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Leo Marekani inakumbuka mchango wa mpigania haki za kiraia Martin Luther King Jr. Waziri Mkuu wa Uingereza afanya kikao na viongozi wa kisiasa wa Afrika pamoja na wafanyabiashara katika mji wa London. Ni Jumatatu, Januari 20 mwaka 2020. Leo ikiwa Marekani inaadhimisha kuzaliwa kwa mpigania haki za kiraia Martin Luther King Jr. Karibu katika Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe kutoka VOA Swahili. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amewaambia viongozi wa nchi za Afrika kwamba Uingereza itakuwa mkarimu zaidi kwa wahamiaji kutoka bara lao baada ya Brexit, akifungua mkutano kwenye lengo la kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya nchi yake na Afrika. Boris ameahidi kwamba mfumo wa uhamiaji wa nchi yake utabadilishwa na kuruhusu watu wenye ujuzi wa teknolojia kukaribishwa na wale wanaotaka kusoma katika vyuo vikuu. Kiongozi huyo aliahidi pia kukomesha kabisa uwekezaji kutoka serikali ya Uingereza katika uchimbaji makaa au mitambo ya umeme inayotumia makaa katika nchi za nje, akisema London itazingatia katika kuunga mkono miradi ya nishati mbadala. Viongozi kutoka mataifa 21 ya Afrika wanahudhuria mkutano huo ambao unatarajiwa kutoa tangazo muhimu la kuimarisha biashara na mikataba ya kibiashara yenye thamani ya mabilioni ya dola.
Wherever I went in Africa, I found a lot of interest, I'm proud to say a lot of affection for the UK and even a lot of love.
Kila ninapokwenda Afrika nakutana na ushawishi mkubwa.
But I also realized that we in the UK have a vital job in continuing to convince people across the continent that we're not just a good friend and ally, a reliable ally, but also the people you should be doing business with.
Ninajivunia kusema kwamba kuna mvuto kwa Uingereza, hata upendo mwingi. Lakini pia nimegundua kwamba sisi tulio hapa Uingereza tuna kazi kubwa ya kuendelea kushawishi watu katika bara hilo kuwa sio tu kwamba sisi ni marafiki wazuri, lakini pia washirika wa kuaminika na vilevile ni watu unaotakiwa kufanya biashara nao.
We have no divine right to that business. This is a competitive world.
Hatuna haki ya biashara hiyo.
You have many suitors.
Hii ni dunia yenye ushindani.
Some of you may be off to sample the delights of Davos.
Kuna chaguo nyingi. Baadhi yenu mnaweza kuwa mbali kidogo na mambo ya Davos, lakini angalia leo kitu tunachotaka kutoa.
But look today at what we have to offer. Look around the world today, and you will simply see that the UK is not only the obvious partner of choice, but also very much the partner of today, tomorrow,
Angalia kote duniani leo na utaona kwamba Uingereza sio tu mshirika wa chaguo la kawaida, bali sisi ni washirika wa leo, wa kesho na miongo mingi inayokuja.
decades to come.
Miongoni mwa viongozi wanaohudhuria kikao cha leo mjini London ni Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, Uhuru Kenyatta wa Kenya, Mohamed Buhari wa Nigeria na Nana Akufo-Addo wa Ghana. Serikali ya Uingereza imesema kwamba baada ya kikao hicho inatarajia kuona mikataba yenye thamani ya dola bilioni 6.5 kati yake na mataifa ya Afrika. Tukitoka huko tuje hapa Marekani, ambapo Marekani leo wanaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mtetezi wa haki za binadamu maarufu nchini humo Martin Luther King Jr. aliyeuawa mwaka 1968. Mtetezi huyo wa haki za binadamu alizaliwa Januari 15, lakini siku yake hiyo inaadhimishwa kitaifa kila Jumatatu ya tatu ya mwezi Januari. Anakumbukwa kwa jinsi alivyotetea haki za Wamarekani weusi na wengine wote walio wachache nchini humo. Miji yenye watu weusi wengi inatumia siku hii kufanya kazi ya kujitolea kumwenzi mtetezi huyo wa haki za binadamu. Angekuwa hai leo, Martin Luther King Jr. angekuwa na miaka 91. Na takriban watu watatu wamefariki kutokana na moto mkubwa uliotokea baada ya kupasuka kwa bomba la mafuta linalomilikiwa na kampuni ya taifa ya mafuta ya Nigeria. Kufuatana na shirika la habari la Reuters na mashahidi, moto ulianza karibu saa 2 usiku saa za Nigeria katika wilaya ya Abule Egba kusini magharibi mwa jiji kuu la biashara la Lagos. Shahidi mmoja anasema huenda kukawa kuna watu wengi zaidi waliofariki, lakini dai hilo halijaweza kuthibitishwa bado. Maafisa wa serikali wanasema moto kwenye mabomba ya mafuta nchini Nigeria mara nyingi husababishwa na wizi au uharibifu. Haijafahamika bado ni athari gani zinaweza kutokea katika usafirishaji wa mafuta Nigeria kutokana na moto huo. Tukitoka huko tuende moja kwa moja hadi Libya, ambapo mkuu wa majeshi ya kigeni ya Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema hii leo kwamba kuna haja ya kuwepo na mtu atakayefuatilia makubaliano ya usitishaji mapigano ya Libya ili yaweze kufanikiwa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Brussels hii leo kabla ya mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Umoja wa Ulaya kukutana kujadili kuhusu matokeo ya mazungumzo ya viongozi mjini Berlin jana, Borrell amesema mawaziri watajadili juu ya Kupelekwa vikosi vya kulinda amani cha umoja huo. Hapo jana mjini Berlin, katika kikao cha siku moja, viongozi 12 wa dunia pamoja na wajumbe kutoka Umoja wa Afrika, Umoja wa Nchi za Ulaya, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya walikubaliana juu ya kutoingilia kati masuala ya Libya pamoja na kuweka vikwazo vya silaha kupelekwa nchini humo.
Bundeswehr bei der Umsetzung und bei der Implementierung der Vereinbarung dabei zu sein.
Hata hivyo, mkutano huo haukuweza kuwaweka pamoja viongozi wa makundi yanayopigana huko Libya, Fayez al-Sarraj, waziri mkuu wa serikali inayotambulika kimataifa, na Khalifa Haftar, kiongozi anayeshikilia maeneo ya mashariki ya nchi.
Wir haben heute Nachmittag hier in Berlin sehr intensive und ernsthafte Verhandlungen gehabt und damit dazu beigetragen, dass wir einen neuen politischen Anlauf, einen neuen
Karibu wafungwa 80, wengi wao wakiwa wanachama wa makundi sugu ya biashara ya dawa za kulevya na bunduki na yanayotambuliwa kuwa hatari sana, wamehepa kutoka gereza moja nchini Paraguay karibu na mpaka wa Brazil. Polisi wanasema wafungwa hao ambao ni raia wa Brazil na Paraguay wametoroka gerezani baada ya kuchimba shimo chini ya ardhi kutoka gerezani katika mji wa mpakani wa Pedro Juan Caballero. Idadi kamili ya wafungwa waliotoroka ni 76, 40 wakiwa raia wa Brazil na 36 raia wa Paraguay. Waziri wa sheria Cecilia Perez amekemea kabisa tukio hilo, akisema kwamba huenda imewachukua muda mrefu wafungwa hao kujitengenezea njia chini ya ardhi na kutoroka, akiongezea kwamba kuna ushahidi kwamba walinzi wa magereza hawakujua lolote na hawakufanya lolote kuzuia tukio hilo. Mamia ya wahamiaji wamewasili Guatemala kando ya mto Suchiate, sehemu maarufu inayotumika na watu kuvuka mpaka na kuingia Mexico. Idadi kubwa ya wahamiaji katika sehemu hiyo imelazimu Umoja wa Mataifa kuunda kambi mbadala kuwashughulikia. Inakadiriwa kwamba kati ya watu 2500 na 4000 wamepewa makao ya muda katika mji wa Tecún Umán. Kambi hiyo iliundwa na shirika la kuwashughulikia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR ikiwa na wafanyakazi 60. Wahamiaji hao wanajaribu kufika Marekani, lakini taasisi ya uhamiaji nchini Mexico inasema wahamiaji 1087 ambao tayari wameingia nchini humo huenda wakarejeshwa walipotoka. Aliyekuwa rais wa Bolivia Evo Morales ametangaza aliyekuwa waziri wake wa fedha Luis Arce Catacora kuwa mgombea wa urais wa chama chake katika uchaguzi wa mwezi Mei tarehe 3. Akizungumza akiwa uhamishoni nchini Argentina, Morales ametangaza David Choquehuanca kuwa mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya chama chake cha Movement to Socialism. Choquehuanca alikuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Bolivia na anatoka kabila moja na Morales la Aymara. Morales aliyetawala Bolivia kwa muda wa miaka 14 alijiuzulu mwezi Novemba polisi na jeshi walipokataa kumuunga mkono baada ya wiki kadhaa za maandamano yaliyoanza kufuatia madai ya kuwepo udanganyifu katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 20 ambao Morales alidai ushindi. Uchunguzi wa kina uliofanywa na mataifa ya Marekani uligundua makosa mengi katika hesabu ya kura. Na mwana wa mfalme wa Uingereza Harry amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu hatua yake na mkewe ya kujiondoa katika maswala ya uongozi wa ngazi ya juu wa ufalme, akisema hakukuwepo na njia mbadala. Harry amesema yeye na mkewe Meghan walikuwa wameamua kuendelea kufanyia kazi Malkia, Jumuiya ya Madola na washirika wake wa kijeshi bila ya kufadhiliwa na umma, lakini hilo halikuwezekana. Katika hotuba yake ya kwanza kwa umma baada ya kuweka nia yao wazi, Harry amesema alitaka familia yake kuishi maisha ya amani kabisa.
Na habari inayogonga vichwa vya habari hapa Marekani ni kuhusu hoja za ufunguzi katika kesi ya kumshtaki rais wa Marekani Donald Trump zitaanza wiki hii katika baraza la Seneti ambalo linadhibitiwa na Warepublican. Wademokrat kutoka baraza la wawakilishi watawasilisha kesi yao dhidi ya rais. Jaji mkuu wa mahakama kuu ya Marekani ndio atakuwa anaongoza kesi hiyo. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Arash Arabasadi.
Will all senators now stand or remain standing and raise their right hand?
Alhamisi katika ukumbi kwenye baraza la Senate, jaji mkuu wa mahakama ya juu hapa Marekani John Roberts alifanya kitendo cha kihistoria kwa kuwaapisha maseneta wanawake na wanaume ambao watahudumu kama wanasheria katika kesi ya kumshtaki Rais Trump.
Maseneta walikula kiapo kutoelemea upande wowote, lakini kiongozi wa Republican katika Senate awali alisema kuwa anafanya kazi kwa karibu sana na White House.
Provided that the president may have until 6 p.m. on Saturday.
You imagine that you're a juror and the judge comes into the courtroom and says, look, I've been in consultation with the defendant, and we've agreed that I'm not going to allow the prosecution to call any witnesses, and I'm not going to allow the prosecution to show you any documents.
Unapokuwa na mtu ambaye kwa mfano ameshtakiwa kwa uhalifu, hebu fikiria labda kuna ushahidi mwingi sana, lakini baraza la waamuzi linamshtaki kwa kitu ambacho si uhalifu, na hilo ndilo limetokea hapa.
No juror's ever heard that kind of a thing from
Rais Trump wiki iliyopita kwa mara nyingine tena amesema hakufanya kosa lolote katika mazungumzo yake ya simu ya mwezi Julai na rais wa Ukraine, ambapo Trump alimtaka amchunguze hasimu wake wa kisiasa. Wakati huo huo, Trump alikuwa akishikilia dola milioni 400 ambazo ziliidhinishwa na bunge kwa ajili ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Timu ya utetezi ya Trump inadai kuwa kumshtaki kumwondoa madarakani kusingetokea wakati msaada hatimaye ulitolewa bila tangazo lolote kwa uchunguzi utafanywa.
When you have somebody who, for example, is indicted for a crime, let's assume you have a lot of evidence, but the grand jury simply indicts for something that's not a crime, and that's what happened here.
Fikiria wewe ni mwanasheria. Jaji anakuja katika chumba cha mahakama na kusema, angalia, nimekuwa nikifanya mashauriano na mshtakiwa na tumekubaliana sitaruhusu upande wa mashtaka kumuita shahidi yoyote.
You have a lot of evidence, disputed evidence, go both ways, but the vote was to impeach on abuse of power, which is not within the constitutional criteria for impeachment.
Sitaruhusu upande wa mashtaka kuonyesha nyaraka zozote. Hakuna mzee wa baraza ambaye amewahi kusikia kitu cha aina kutoka kwa jaji, kwa sababu itakuwa ni upuzi.
Wademokrat wanataka kuita mashahidi katika kesi kwenye Senate kufuatia maendeleo ya karibuni tangu baraza la wawakilishi lilipowasilisha vipengele vya kumshtaki rais, lakini wa Republican wanasema hapana, wakiwalaumu wa Democrat kwa kuharakisha utaratibu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Maafisa wa China katika mji wa Wuhan wamethibitisha kutokea kesi mpya 136 katika siku tatu zilizopita za virusi vinavyoambukiza. Tume ya afya ya manispaa ya Wuhan imesema idadi ya kesi hizo za virusi sasa imevuka 200, ikiwemo kesi mpya katika mji wa Beijing na nyingine katika eneo la Shenzhen kusini mwa China. Kesi nyingi zilizothibitishwa zinaelezwa kuwa ni za maambukizo ya kati, lakini kuna vifo vitatu tayari vimetokea dhidi ya maambukizo hayo. Madaktari wa China katika miji wameongeza juhudi kufanya vipimo mara wanapohisi uwezekano wa maambukizo hasa ya homa ya mapafu. Maafisa wa afya wanatoa tahadhari, lakini pia wanadai hakuna haja ya kushikwa na taharuki. Shirika la Afya Duniani WHO liliandika katika mtandao wake wa Twitter siku ya Jumapili kwamba kuna ushahidi wa maambukizo kati ya mtu na mtu, lakini halijapendekeza kupiga marufuku kabisa kusafiri kwenda China. Taarifa zinasema maafisa wa afya wa China wana ufahamu mdogo kuhusu virusi hivyo, hasa jinsi vinavyoambukiza. Wanahisi mlipuko ulianzia katika soko la bidhaa za baharini huko Wuhan ambalo pia linauza aina nyingine za nyama zisizotoka baharini. Na maandamano mapya yamezuka Baghdad Jumatatu, yakifuatia maandamano ya siku moja kabla ambako takriban watu 27 walijeruhiwa. Waandamanaji wanadai kubadilika kwa mfumo wa chama kimoja pamoja na kufanyika uchaguzi mapema. Maandamano yalianza Oktoba mosi mwaka jana wakati maelfu ya raia wa Iraq walipoingia mitaani kupinga rushwa, huduma mbaya za umma na ukosefu wa ajira. Maandamano ya karibuni kabisa kutokea yanaashiria kuanza tena harakati zake baada ya kupoteza nguvu katika wiki za karibuni kufuatia mvutano uliojitokeza kati ya Iran na Marekani. Polisi wa kuzuia fujo jana Jumapili wamelazimika kutumia gesi ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji waliokuwa wakirusha mawe kwenye mji mkuu wa Lebanon, huku mvua kubwa ikiendelea na mamia kudai kujeruhiwa. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, wafanyakazi wa afya wamesema kuwa watu 145 walijeruhiwa Jumapili na kufikisha jumla ya idadi ya majeruhi kuwa zaidi ya 530 katika kipindi cha siku mbili. Wingu jeupe lilitanda kwenye mji wa Beirut kutokana na gesi ya kutoa machozi wakati polisi wakikabiliana na waandamanaji karibu na jengo la bunge kabla ya mvua kubwa kunyesha na kuwatawanya. Hata hivyo, Lebanon imeshuhudia maandamano tangu Oktoba 17 wakati watu kutoka dini zote wakiitisha kuondoka madarakani kwa viongozi wa kisiasa kwa tuhuma za ufisadi, uongozi mbaya pamoja na kuporomoka kwa uchumi. Shirika la habari la serikali la NAA linasema kuwa wanahabari walijeruhiwa wakati wa ghasia hizo, huku Rais Michel Aoun akiitisha mkutano wa usalama leo Jumatatu kati yake na mawaziri wa mambo ya ndani na ulinzi.
Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Mara baada ya mapumziko mafupi tutarejea kwako mtazamaji. Usiondoke kando ya televisheni yako. Shukran kwa nasi.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Majeneza yenye miili ya raia 11 wa Ukraine waliokufa katika ndege iliyotunguliwa kwa bahati mbaya baada ya kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Tehran yaliwasili Kiev Jumapili. Rais Volodymyr Zelensky na maafisa wengine waandamizi wa Ukraine walipokea miili hiyo ya wafanyakazi 9 wa shirika la ndege la Ukraine na abiria wawili waliokuwa miongoni mwa watu 165 waliokuwemo ndani ya ndege. Tukio hilo lilitokea mara baada ya kufanyika shambulizi la makombora katika kituo cha jeshi cha Iraq kinachohifadhi wanajeshi wa Marekani, ikiwa ni kujibu shambulizi la mauaji ya Meja Jenerali wa Iraq Qasem Soleimani aliyeuawa karibu na uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Baghdad. Baada ya kukataa kwa muda kuhusu kutungua ndege hiyo, baadaye Tehran ilikiri kwamba wanajeshi wake kwa bahati mbaya walitungua ndege hiyo mara baada ya kuruka. Mamilioni ya watoto wa Sudan huondoka nyumbani kutafuta ajira kila siku badala ya kuhudhuria shule, sababu moja ikiwa ni umaskini uliokithiri na pili kutokana na mfumo wa elimu isiyo na rasilimali za kutosha kuwahudumia. Kupata habari zaidi kuhusu watoto hawa, Harrison Kamau anatusomea taarifa ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Naba Mohidin kutoka Khartoum.
Murtada Al-Haj mwenye umri wa miaka 15 aliacha masomo miaka 3 iliyopita ili kutafutia familia yake riziki. Murtada anaishi na wazazi wake mjini Khartoum huku akiwa na kipato cha chini ya dola 4 kwa siku, hali inayomzuia kutekeleza ndoto yake ya kuwa daktari.
أمي بتقول لي إن شاء الله إن شاء الله لقدام إن شاء الله كان ظروفنا دي كان ما بقت كعبة إن شاء الله أنت بتبقى دكتور تتحسن لقدام إن شاء الله.
Mama yangu daima amekuwa akiniambia kwamba katika siku za mbele na ikiwa maisha yanabadilika na kuwa bora zaidi, basi nitasoma na kuwa daktari. Lakini ghafla hali ya kisiasa iligeuka hapa Sudan.
فجأة كده الظروف شنو؟
Sudan imeorodheshwa kama mojawapo ya mataifa maskini zaidi duniani. Kupanda kwa bei za bidhaa kulipelekea maandamano kote nchini humo yaliyomwondoa madarakani Rais Omar al-Bashir mwaka uliopita. Licha ya hali ya kisiasa kutulia, uchumi ungali unajikokota. Mjini Khartoum ni kawaida kuona watoto wadogo wakifanya kazi ya seremala, wafua chuma pamoja na biashara, wakati wakipata kati ya dola 1 na 1.5 kwa siku. Kwa Murtada na maelfu ya wenzake, wanalazimika kuchagua kazi ya kuhudhuria shule au kutafutia familia zao riziki. Hamza ni mmiliki wa karakana na anasema hawana budi kuwasaidia.
والمنطقة دي طبعا الظروف الاقتصادية وكده، الأطفال بيكونوا ما قادرين يواصلوا قرايتهم وكده، بيقوموا باتهم بيجيبوا لنا باعتبار انه يساعد أبوه في المعيشة وفي كده، في الظروف شوية كانت ضاغطة.
Watoto kutoka mitaa ya karibu hawawezi kuendelea na masomo kutokana na hali ngumu ya maisha. Baba zao waleta hapa ili tuwatafutie cha kufanya kutokana na ugumu wa maisha.
اما ما نادر يعني الواحد يستمر.
Hata hivyo, sio wengi ambao huvumilia hali hii.
لكن يلا بالنسبة لحالة مرتضي يعني أصلا من المنطقة وظروفه الاقتصادية شوية صعبة.
Murtada kwa upande wake amevumilia kutokana na kuwa anaishi karibu na hapa na pia kutokana na hali ngumu ya maisha anayopitia.
Maafisa wa serikali ya Sudan wametia saini mikataba ya kimataifa ya kutoa elimu ya bure kwa watoto pamoja na kusitisha ajira za watoto, lakini sheria hizo hazijatiliwa mkazo, anasema Sidiga Kabeida, mfuatiliaji wa haki za watoto.
الفقر طبعا مؤثر لدرجة كبيرة جدا جدا في دولتنا نحن هنا في السودان، لدرجة إنه لا يمنع عمل الأطفال، في حين إنه القانون موجود ويمنع العمالة بتاعت الأطفال لحد سن.
Umaskini ulioko Sudan una athari kubwa kiasi cha kutoweza kuzuia ajira za watoto, ingawa kuna sheria inayowazuia kufanya kazi kabla kutimiza umri wa miaka 18. Kudhibiti umaskini ni suala muhimu kabisa.
Utafiti uliofanywa na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na UNICEF umebaini kuwa zaidi ya watoto milioni 3 hawahudhurii masomo nchini Sudan. Waziri wa Elimu Mohamed El Amin Anasema watoto wa umri wa Murtada hawana nafasi ya kuhudhuria shule.
الدولة ما أدتهم حقهم.
Nchi hii haiwezi kutekeleza haki za watoto.
عملت معقول عشان يشيل 60% العمرية، 40% من الفئة العمرية دي ما عندهم موقع.
Ilichofanya ni kuweka mfumo wenye uwezo wa kusaidia asilimia 60 ya watoto pekee, huku asilimia 40 wakibaki bila nafasi ya kupata masomo, na hiyo ndio sababu kubwa ya kuwa na watoto milioni 3 ambao hawahudhurii masomo kulingana na ripoti ya UNICEF.
هذا السبب الرئيسي لل3 مليون تكلمت عنهم اليونيسف.
Kutokana na kuwepo kwa serikali mpya, Murtada ana matumaini kwamba mfumo wa elimu utabadilika ili apate nafasi ya kwenda shule na kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Kwa miaka mingi utalii nchini Ushelisheli ulichukuliwa kama starehe za watu wachache wenye uwezo, wengine wakisalia kufurahia mandhari yake ya kuvutia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, ilivyochukuliwa kama tangazo la kunadi utalii wa nchi hiyo. Lakini sasa visiwa 115 vya Ushelisheli vimekuwa vivutio vikubwa kwa watalii kutoka sehemu mbalimbali za dunia, idadi ya watalii ikiendelea kuongezeka kila mwaka na kusababisha wasiwasi mkubwa wa uharibifu wa mazingira. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi.
Kati ya mwaka 2008 na 2018 idadi ya watalii nchini Ushelisheli iliongezeka maradufu hadi kufikia watalii 360,000, ikiwa ni mara nne zaidi ya wakazi wa nchi hiyo. Mkurugenzi wa shirika lisilo la serikali linalohusika na mazingira Nature Seychelles, yani asili ya Ushelisheli, Nirmal Shah, akizungumza na shirika la habari la AFP anasema hali hiyo ni nzuri kwa ukuaji wa uchumi, lakini ana wasiwasi kuhusu ulinzi wa mazingira.
Tourism in Seychelles in general is increasing, and that is of concern to conservationists like myself, to sustainable developers like myself, who find that maybe we're reaching a point which experts call over-tourism.
Utalii wa Ushelisheli unaendelea kukua sana, jambo ambalo linasababisha wasiwasi kwa wahifadhi wa mazingira kama mimi, wanaohisi kwamba labda tumefikia kiwango ambacho wataalam wanaeleza ni utalii uliopindukia.
Utalii ni muhimu sana kwa ukuaji wa uchumi wa Shelisheli, ikichangia asilimia 60 ya mapato ya nchi hiyo. Swala muhimu ni kwa serikali kuweka mikakati jinsi ya kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea kunawiri bila kuathiri hali halisi ya nchi na mazingira yake. Ili kuhifadhi hali ya visiwa kuendelea kwa vivutio vya utalii wa anasa vyenye mandhari ya kipekee, serikali ilitoa ilani mwaka 2015 kusitisha kwa muda ujenzi wa hoteli mpya za kifahari katika visiwa vitatu muhimu. Waziri wa utalii Didier Dogley anasema serikali ya Ushelisheli itatekeleza sera ya kuwa na hoteli moja ya kifahari kwa kila kisiwa ili kuzuia idadi kubwa ya watalii kufika huko.
Development is kept to a minimum and that it does not really destroy what we inherited.
Maendeleo yanadhibitiwa sana ili kuepuka kuharibu tuliorithi na kuhakikisha kwamba kuna maji safi, vivutio vinalindwa na kuwafanya watu kuridhika na mazingira wanayotembelea ikilinganishwa na sehemu zingine.
And for us to keep the waters clean, the marine environment, the stimulating the attractions that are in there.
Hoteli ya kifahari ni miongoni mwa vivutio vinavyochafua sana mazingira nchini humo. Hoteli hizo hununua vyakula nje ya nchi na hutegemea mitambo ya jenereta inayozalisha umeme wa kutumia mafuta inayochafua mazingira. Meneja mkuu wa hoteli ya Hilton Andre Bosch anasema wamefutilia mbali matumizi ya chupa za plastiki.
400,000 bottles of plastics. In 1 year, we managed to save almost around 400,000 bottles of plastic.
Katika kipindi cha mwaka mmoja tumefanikiwa kunusuru karibu chupa za plastiki 400,000.
So it was the first measure we took by starting to produce our own water, which comes from Mount Duban, our own little mountain, and eventually bottling this water and giving it to our clients complimentary.
Ni hatua ya kwanza tuliyochukua kwa kuanza kutengeneza maji yetu wenyewe kutoka mlima Doban na kuwapa wateja wetu kama huduma ya ziada.
Wizara ya utalii ya Ushelisheli inasema inaamini kisiwa hicho kina uwezo wa kuwapokea watalii 500,000 kila mwaka na kwamba idadi zaidi ya hiyo inaweza kutishia kwa kiasi kikubwa maeneo yaliyotajwa ni hifadhi ya mazingira nchini humo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Nam, karibu katika michezo ya duniani leo, na tunaanza na mashindano ya Australian Open ambayo yameanza rasmi hii leo jijini Melbourne, ambapo wachezaji nguli wanawake na wanaume wanakutana kushindania moja kati ya mataji makubwa katika tennis. Umati mkubwa wa watu hii leo ulijitokeza kushuhudia ufunguzi wa mashindano hayo licha ya taifa la Australia kuwa katika simanzi ya moto ambao umeteketeza heka nyingi za misitu. Katika moja ya 1 na 6-3, Haukuwa mchezo mzuri kwa mwanadada Venus Williams ambapo amefungwa tena na Coco Gauff mwenye umri wa miaka 15 katika mchezo wa ufunguzi wa Australian Open. Coco mara ya kwanza alimfunga Venus katika mashindano ya Wimbledon hapo mwaka jana. Timu za Kansas City Chiefs na San Francisco 49ers zitakumbana katika Super Bowl ya 54 jijini Miami kwa mwaka huu wa 2020, huku maelfu ya mashabiki wakisubiri kwa hamu burudani ya wakati wa mapumziko itakayopigwa na Shakira na Jennifer Lopez. Chiefs jana imeendeleza homa yake ya ushindi kwa kuifunga timu ya Tennessee Titans kwa magoli 35 kwa 24 katika mchezo uliopigwa wakati wa baridi kali katika jiji la Kansas City, huku 49ers wakifunga timu ya Green Bay Packers kwa magoli 37 kwa 20. Mchezo wa kukamilisha ligi ya American Football NFL kwa msimu wa 2019-2020 utafanyika jijini Miami katika uwanja wa Hard Rock, ambapo kwa mwaka huu mashabiki watafurahia hali ya joto kidogo ikilinganishwa na sehemu nyingine za Marekani ambapo kwa sasa kuna baridi kali. Wachambuzi wa ligi ya NFL wanasema ni ngumu kutabiri mshindi, hasa ikizingatiwa kwamba timu hizo zilivyo na mashambulizi makali kwelikweli. Kansas City Chiefs inaingia katika Super Bowl ikiwa na uchu mkubwa kwa kuwa mara ya mwisho kucheza mchezo huo ilikuwa ni mwaka 1970 na ndiyo ubingwa pekee uliokuwa nao, huku 49ers ikicheza kwa mara ya mwisho Super Bowl mwaka wa 2012. Tukielekea nchini Kenya ni kwamba mabingwa wa volleyball ya wanawake barani Afrika, Malkia Strikers wa Kenya, wanatarajia kuanza mazoezi ya miezi mitatu kujitayarisha kwa ajili ya michezo ya majira ya joto ya Olimpiki huko nchini Japan. Kikosi hicho kitaendeleza mazoezi nchini Slovenia na Uturuki kabla ya kuelekea Japan kwa ajili ya mashindano hayo ya mwaka 2020. Mwenyekiti wa chama cha mchezo huo Waithaka Kioni amesema haya baada ya kupokea tunu ya shilingi milioni 1 kutoka kwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta alipokea kikosi cha wanavolleyball hao walipomtembelea mjini Mombasa baada ya ushindi waliopata nchini Cameroon katika mashindano ya kuwania tiketi ya kushiriki michezo ya Olimpiki. Mbele ya mashabiki wa Mombasa, wachezaji hao walitumbuiza mbele ya Rais Uhuru Kenyatta. Kenya imezifunga timu za Cameroon, Nigeria, Botswana na Misri na kujikatia tiketi ya kuelekea Japan baada ya jitihada za miaka 16. Tukikamilisha ni kwamba taarifa kutoka klabu ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa zinaeleza kuwa mshambuliaji wake mkongwe Edinson Cavani amewasilisha maombi ya kuuzwa katika timu nyingine, kwa mujibu wa mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo Leonardo. Amesema Cavani aliwasilisha barua yake jana Jumapili, ikiwa ni dhahiri kwamba mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 hataki kuendelea kubaki klabuni hapo. Anahusishwa na timu za Atletico Madrid pamoja na Manchester United. Kwako Mary Mgawe.
Naam, kesho nayo ni siku. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika Duniani Leo.